Ikumbukwe tu ya kwamba kocha wa klabu ya Simba Robertinho alikuwa akihitaji mechi nyingi za kirafiki ili timu yake iwe imepata match fitness nzuri kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya Power Dynamo ya pale nchini Zambia. Na Simba mpaka sasa imeweza kucheza michezo mitatu na mechi zote wameweza kushinda. Na siku ya leo, siku ya Ijumaa mosi tarehe 9, klabu ya Simba imeweza kucheza mchezo wa kirafiki na klabu ya Ngome FC, na klabu ya Simba ikaweza kuibuka na ushindi wa magoli 6-0. Wafungaji ni hatari kweli kweli, kwa sababu usajili mpya wa klabu ya Simba unalipa vilivyo. Lakini pia yule mchezaji ambaye watu wengi walikuwa hawamzungumzii sasa anaanza kuzungumziwa katika kiwango ambacho ameweza kukionyesha katika mechi zote za kirafiki. Mfungaji wa bao la kwanza katika mchezo huo ni Shomari Kapombe na mfungaji wa bao la pili ni Kramo Aubin. Huyu ni mchezaji ambaye ni hatari kweli kweli, na mashabiki wa Simba hawakufanikiwa kuweza kumuona kiwanjani kutokana na kupata majeraha, na sasa yuko fiti. Na mfungaji wa bao la tatu ni Jean Othos Baleke, miongoni mwa mchezaji bora kweli kweli, na Baleke aliweza kufunga mabao mawili kisha akafunga Onana na Chilunda. Kwa hivyo ukitazama hapo usajili wa klabu ya Simba umeweza kutiki kweli kweli, na Kramo Aubin anakiwasha tangu mechi tatu za kirafiki zote amefunga mpaka mechi hii ya leo. Hivyo mtazamaji wa Best TV, unakionaje kiwango cha Simba kulingana na matokeo haya ya mechi hizi? Unaona Simba kwenda kufanya vizuri katika mchezo wa kufuzu klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamo, huku akiwasubiri Al Ahly katika michuano ya African Football League? Niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.